Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Machi 26, 2024, siku ya Jumanne, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari inayosema utata waibuka sheria kiukwaji. Utata waibuka sheria kukiukwa. Hizo ni sheria zilizotolewa na BOT. Bila dola huruhusiwi kuingia mtalii hifadhini. Hiyo ni habari. Utata waibuka sheria ya ukiukwaji. Lakini wamiliki wa hoteli wawe na duka la kubadilishia fedha. Leseni madereva vital, leseni madereva utalii kwa dola. Viwango vya kubadilishia dola vya tofautiana. Lakini gavana BOT tumebaini jambo hotelini. Hiyo ni habari ukurasa wa pili inayosema utata waibuka sheria kukiukwa. Na sheria zimekiukwa katika pande hizo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini wakazi wa Msimbazi kulamba bilioni 52 kuhama bondeni. Wakazi wa Msimbazi kuhama kwa bilioni 52, walamba bilioni 52 kuhama bondeni. Lakini Mbowe tunarejesha heshima Chadema 2024 2025. Huyo ni Mbowe asema tunarejesha heshima Chadema 2024 2025. Lakini kumekucha, hiyo ni habari inaandikwa kumekucha, ripoti ya CAG ikitua kwa Rais Samia wiki hii. Kumekucha, ripoti ya CAG ikitua kwa Rais Samia wiki hii. Lakini ukurasa wa 5 kuna habari inasema gari la kifahari lenye bendera ya chama la Naswa lina wahamiaji haramu 20. Gari la kifahari lenye bendera ya chama la Naswa likiwa na wahamiaji 20. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Nipashe. Lakini kwenye gazeti la Nipashe ukurasa wa 4, kwenye makala maalum kuna mjane mdogo zaidi arejeshwa shuleni, yuko darasa la sita, ana watoto wawili. Huyo ni mjane mdogo zaidi Tanzania, arejeshwa shuleni akiwa na watoto wawili. Huyo alikuwa ni darasa la sita. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana na gazeti la Nipashe tuangazie kwenye gazeti lako la Mwananchi. Kwenye gazeti la Mwananchi linaanza na habari inayosema siri ya uwekezaji ATCL ni shilingi trilioni 3.6. Ni siri ya uwekezaji ATCL ni shilingi trilioni 3.6. Lakini Zena ataja nguzo 4 kwa wanawake kufikia ndoto. Zena ataja nguzo 4 kwa wanawake kufikia ndoto. Lakini ulevi wa kithiri Moshi, vijana wa haha kupata watoto. Ulevi wa kithiri Moshi, vijana wa haha kupata watoto. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Ni huko Moshi, ulevi wa kithiri mpaka vijana kuhaha kupata watoto. Lakini utata wa gari lenye bendera ya CCM kunaswa na wahamiaji 20. Utata wa gari lenye bendera ya CCM kunaswa na wahamiaji 20. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwa chana gazeti la Mwananchi tuangazie kwenye gazeti lako la Uelekeo na lenyewe kurasa za mbele linaanza na habari inayosema mpinzani anusa uraisi. Ni mpinzani wa wapi? Basi huo ni uchaguzi huko Senegal. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini Samia amwagiwa sifa na shirika la kimataifa ni kwa kuimarisha uchumi. Tanzania yapaa viwango vya kukopa, yazipiku nchi zote Afrika Mashariki. Lakini azidi kuimarisha usafiri wa anga. Huyo ni si mwingine ni mwanamama Rais Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Azidi kuimarisha usafiri wa anga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Majira asubuhi ya leo na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaandika nyumba za waliopokea fidia Msimbazi kuanza kubomolewa. Nyumba za waliopokea fidia Msimbazi kuanza kubomolewa. Hiyo ni habari ukurasa 4. Lakini ukurasa wa pili, wauza pikipiki wapewa onyo kali. Wauza pikipiki wapewa onyo kali. Lakini Dr. Biteko, Rais Samia kinara wa kutua mama ndoo kichwani. Huyu ni Dr. Biteko kwenye gazeti la Majira asema Rais Samia ni kinara wa kumtua mama ndoo kichwani. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini ndege mpya ATCL kuwasili nchini leo. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Ndege mpya ya ATCL kuwasili nchini leo ni mwendelezo wa serikali kuboresha sekta ya uchukuzi Kukuza uchumi wa nchi. RC Chalamila asema ni alama ushindi wa taifa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Lakini DC aibua na anika madudu ujenzi wa jengo la ICU. Huyo ni DC aibua na anika madudu ujenzi wa jengo la ICU. Ni wapi huko? Basi pata nakala gazeti lako la Majira ukurasa wa 4. Lakini familia ya kaa porini miezi 20 ikisubiri ndugu afufuke. Familia ya kaa porini miezi 20 ikisubiri ndugu afufuke. Ni habari kwenye gazeti la Majira. Bendera ya CCM yatumika kusafirishia wahamiaji. Hilo ni gari la kifahari la Naswa likiwa na bendera ya CCM huku ndani ikiwa na wahamiaji 20. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Lakini gazeti la Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele linaandika Rais Samia wa vitendo. Samia ni rais wa vitendo, aleta ndege ya abiria Boeing B737 9 Max leo. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan, ni rais wa vitendo. Lakini TFS yaja na mkakati wa kuongoza hekta milioni 5 za misitu Tanzania. TFS yaja na mkakati wa kuongoa hekta milioni 5 za misitu Tanzania. Hiyo ni habari ukurasa wa 12. Lakini Nchimbi atoa ujumbe mzito juu ya serikali ya SUK, ya serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Huyo ni Dr. Nchimbi aja na ujumbe mzito juu ya serikali ya SUK Zanzibar. Lakini bomoa bomoa ni wapi huko? Bomoa bomoa la Msimbazi kuanza punde. Hiyo ni bomoa bomoa la Msimbazi kuanza punde. Ni baadhi ya wadau waliokuwa wanaishi kwenye bonde hilo waliopewa fidia, sasa nyumba za anza kubomolewa. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Tanzania Leo. Lakini tukiachana gazeti la Tanzania Leo, tuangazie gazeti lako gazeti la Habari Leo, na lenye linaanza na habari kubwa kabisa ukurasa wa 21 inasema bomoa bomoa bonde la Msimbazi mwezi ujao. Gazeti lako la Habari Leo linasema bomoa bomoa bonde la Msimbazi laanza mwezi ujao. Wataka bomolewa wamelipwa zaidi ya wiki 5 zilizopita. Watakaobomolewa wamelipwa zaidi ya wiki 5 zilizopita. Fidia bilioni 52 tayari, wananchi wengine 446 kufuata. Lakini mizigo DRC bandarini yaongezeka. Mizigo DRC bandarini yaongezeka. Serikali yalipa trilioni 10 wa kandarasi SGR. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Lakini Kassim Majaliwa, elimu bora ni kipaumbele cha serikali. Huyo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa asema elimu bora ni kipaumbele cha serikali, aagiza fedha za walimu zisipangiwe matumizi mengine. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini kuna habari inayosema Moi asilimia 60 bodaboda wanaumia ubongo. Hao ni Moi wasema asilimia 60 bodaboda wanaumia ubongo. Lakini Nchimbi ataka serikali ya umoja wa Zanzibar iungwe mkono. Dr. Nchimbi ukurasa wa 19 ataka serikali ya umoja wa Zanzibar iungwe mkono. Hiyo ni habari ukurasa wa 19 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini kuna habari inayosema DRC na Rwanda Burundi za faidi utalii wa KCMC. DRC Rwanda Burundi za faidi utalii wa tiba KCMC. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga na lenyewe kurasa za mbele linaandika Dr. Nchimbi ataja umuhimu wa serikali ya umoja wa kitaifa. Dr. Nchimbi ataja umuhimu wa umoja wa serikali ya kitaifa. Lakini Dr. Biteko atoa maagizo manne TAMISEMI. Dr. Biteko atoa maagizo manne TAMISEMI. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Ataka utunzaji wa miundombinu katika vituo ngazi za afya msingi. Azindua namba 115 itakayotumiwa usafirishaji dharura kwa wajawazito. Lakini ataka mikakati zaidi utoaji wa elimu ya afya kwa jamii. Hiyo ni Dr. Biteko amatoa maagizo manne TAMISEMI. Lakini bado kuna habari inayosema Majaliwa, elimu ni wakala wa mabadiliko kiuchumi, kiteknolojia na kiutamaduni. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini Bashungwa, tumejipanga kufanya matengenezo maeneo yaliyoharibiwa na mvua. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini serikali kubomoa nyumba walizolipwa fidia bonde la mto Msimbazi. Serikali kubomoa waliolipwa fidia bonde la mto Msimbazi. Hiyo ni habari kubwa kwenye magazeti mengi nchini Tanzania. Na sasa ni gazeti la Wamachinga. Habari hii inapatikana kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Zanzibar Leo na lenyewe kurasa za mbele linaanza na habari inayosema Dr. Nchimbi siwaelewi wanaotaka kujitoa Serikali SUK Zanzibar, asema kuundwa kwake kumezingatia maslahi ya nchi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini Mwenda abaini janja janja ya waigiza bidhaa. Mwenda abaini janja janja ya waingiza bidhaa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini ujenzi wa ofisi mpya shirika la magazeti kutumia bilioni 8. Ujenzi wa ofisi mpya shirika la magazeti kutumia bilioni 8. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini Waledi, umahiri nguzo muhimu kada ya habari. Waledi amesema umahiri ni nguzo muhimu kada ya habari. Lakini shilingi ya Tanzania yaendelea kuimarika BOT. Shilingi ya Tanzania yaendelea kuimarika BOT. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini kwenye gazeti la Dira na lenyewe kurasa za mbele linaanza na habari inayosema Dr. Biteko ataka mkakati wa kuimarisha huduma ya afya. Dr. Biteko ataka mkakati wa kuimarisha huduma ya afya. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Huyu ni Dr. Biteko asema sasa ni wakati wa kutunza miundombinu. Asema sasa ni wakati wa kutunza miundombinu ya afya ya msingi iliyotekelezwa na serikali. Lakini jumla ya vituo 2799 vimejengwa na vingine kufanyiwa ukarabati kuanzia mwaka 2017 hadi 2024. Lakini Waziri Mavunde amaliza kero ya wachimbaji wadogo Tarime. Huyo ni Waziri Mavunde amaliza kero ya wachimbaji wadogo wadogo huko Tarime. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Pata nakala yako gazeti la Dira. Lakini Kassim Majaliwa asema elimu ndio wakala wa maendeleo na mabadiliko ya kiuchumi. Hiyo ni habari kwenye magazeti mengi nchini Tanzania. Na pata nakala yako kwenye gazeti la Dira. Lakini tukiachana na kurasa za mbele za magazeti nchini Tanzania, sasa tuangazie kwenye michezo kuna nini ndani ya magazeti nchini Tanzania. Tunaanza na gazeti lako la Uelekeo na lenyewe linaandika Mudathir Yahya apewa mikoba Yanga. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uelekeo kurasa za michezo. Mudathir Yahya apewa mikoba Yanga. Lakini Taifa Stars ya ng'ara FIFA Series yamtandika mtu goli 3-0. Hao ni Taifa Stars ya ng'ara FIFA Series yamtandika mtu goli 3-0. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Uelekeo. Lakini Kramo bado kuitumikia Simba. Huyo ni Kramo asema bado bado kuitumikia Simba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini kwenye gazeti la Majira, Yanga Mamelodi Sundowns ni muda day. Yanga na Mamelodi Sundowns ni muda day kuanza hamasa rasmi leo, wachezaji wapo kamili. Hiyo ni Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns. Sasa Mamelodi wapewa muda day, hiyo ni Mudathiri day. Kuanza hamasa leo na wachezaji wapo kamili. Lakini Simba yapigwa faini ya milioni 1. Simba yapigwa faini ya milioni 1. Taifa Stars yaichapa Mongolia goli 3-0. Hiyo ni michuano ya FIFA Series. Taifa Stars yaibuka na ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Mongolia. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako la Tanzania Leo na lenyewe kwenye michezo naandika kiroho safi Sopu apiga bao la kideo. Kiroho safi Sopu apiga bao la kideo, Stars ikitandika Mongolia goli 3-0. Lakini Pacome sasa kuivaa Mamelodi. Pacome sasa kuivaa Mamelodi. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo. Na tukiangazia gazeti lako la Nipashe na lenyewe kwenye kurasa za michezo linaandika Stars yaishushia kihasira Mongolia. Stars yaishushia hasira Mongolia. Pacome Aucho fiti kuivaa Mamelodi. Pacome na Aucho waleta afueni kwa Yanga, sasa ni fiti kuivaa Mamelodi yao bado hati hati, huku Kibwana naye akielezwa hajawa sawa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Mwanaspoti, gazeti la michezo linaandika Dube angoa kifaa Azam. Dube angoa kifaa Azam. Yanga yatumia akili kubwa, ofa ya Simba ya Pwaya aandikiwa barua 8 asusa. Huyo ni Dube. Ofa ya Simba ya Pwaya andikiwa barua 8 asusa. Huyo ni Prince Dube Mpumelelo. Lakini Pacome afunguka, nini alichofunguka? Basi pata gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini kuna habari inayosema kimataifa, wasako Amani United. Hiyo ni habari kimataifa, wasema wasako Amani United, hao ni baadhi ya wachezaji wanaosakwa na Amani United. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Wamachinga na yenyewe inaandika Stars ichapa Mongolia goli 3-0. Mwanachama mkongwe Yanga mzee Maneno afariki dunia Dodoma. Mwanachama mkongwe mzee Maneno afariki dunia Dodoma. Lakini Simba yatozwa faini kwa vitendo vya ushirikina. Simba yatozwa faini kwa vitendo vya ushirikina.
Nyoni ulimwengu wafutiwa kadi nyekundu ya Kirumba. Zile ni kadi za umeme unaitwa ule kwa kupigwa nyekundu ya moja kwa moja. Ni Nyoni na Ulimwengu wafutiwa kadi nyekundu ya Kirumba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, kumradhi, gazeti la Machinga kwenye kurasa za michezo. Lakini Habari Leo na lenyewe kwenye michezo linaandika Stars ya takata mechi za FIFA. Lakini Yanga simu ziite tukutane kwa Mkapa. Au ni Yanga wasema simu ziite tukutane kwa Mkapa, ni baada ya kuipa mechi muda day. Lakini Simba yapigwa faini kwa vitendo vya ulozi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Simba yapigwa faini kwa vitendo vya ulozi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Habari Leo. Lakini KMC ya isaka nafasi ya 4. Hiyo ni habari ukurasa wa 23 wa gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, tuangazie kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo linaandika Mudathiri akabidhiwa mechi ya Mamelodi. Huyo ni Mudathir Yahya Abbas akabidhiwa mechi ya Mamelodi. Lakini serikali yaitolea ufafanuzi kauli ya Dr. Ndumbaro. Serikali yatolea ufafanuzi kauli ya Dr. Ndumbaro. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Simba yapigwa faini kwa vitendo vya ushirikina. Vitendo vya ushirikina vya iponza Simba. Hiyo ni habari kubwa imeandikwa kwenye gazeti la Habari Leo kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti kurasa za michezo, gazeti la Dira linaandika Stars ya ng'ara ya ichapa Mongolia goli 3-0. Kevin John aongoza mauaji. Simba ya ng'aa za hapa kuzilaza Al Ahly na Mamelodi. Simba na Yanga za ng'aa za hapa kuizilaza Al Ahly na Mamelodi. Hizo ni timu za Tanzania, Simba na Yanga kuwapa kuzilaza Al Ahly na Mamelodi. Lakini Manula kufanyiwa uchunguzi wa nyonga yake. Manula kufanyiwa uchunguzi wa nyonga yake. Mwana FA ataka rekodi uwanja wa Mkapa. Mwana FA ataka Simba na Yanga ziweke rekodi uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lakini kuna habari kubwa inayosema beki Simba Yanga Ramadhani Waso afariki dunia. Beki mkongwe wa Simba na Yanga Ramadhani Waso afariki dunia. Hayo ni majonzi kwa wapenzi wa soka wa kipindi kile. Basi ni msiba mzito kwa timu zote mbili, Simba na Yanga, kwa beki Kisiki Ramadhani Waso afariki dunia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Dira ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.